Oya we. Kuna wahusika usitengelee. Wahusika wa
Chris. Tafuta jamaa aje kushika jeneza.
Naitwa
wewe tangaza tu watakuja.
Tangaza Chris. Tangaza tu anaitwa
mhusika anayehusika huko, tunaomba aje atusaidie wale wajenzi wa kaburi.
Blaza wako wataalamu. Endelee kupiga picha.
Wahusika waliojenga
Wanahitaji wanyanyue tu watoe hizi mbao alafu
Kuna nani yake ya kushusha hiyo.
Basi naomba tushirikiane tufanye hivi. Sio kama kuna kamba na nini, wale wahusika tusaidie.
wanahitaji watu kuja kuishika pembeni kama
Washushaji hawapo.
Mhusika, elekeza hapo mhusika ili watu wafanye kinachotakiwa.
Ngoja. Wakati nanyua kuna kamba hapo chini.
Wao wenyewe wanafunga nani zao hizo.
Haya, mwingine ananyua, mwingine anatoa mbao. Upande huu pia wanyanyue. Nyanyueni, nyanyua. Ziko chini yake hapo.
Yaani yenyewe inaenda, itaenda yenyewe hiyo.
Kuna kamba hapo.
Yenyewe inaenda hiyo. Wala msiwe na wasiwasi, acheni tu hapo, itashuka yenyewe. Basi, nimemaliza hapo. Haya, acheni.
Tunaomba msogee.
Yenyewe itashuka hiyo. Kiongozi, achia tu, usiogope.
Sogeza.
Basi.
Sogeeni wazazi waone jamani nyie.
Oya, nyie hapo sogeni.
Kuna sehemu maalum kama kule bado upite kama kule, pitishia kule kule huko utaenda.
Kule dada ungepitishia kule, muona kule ndo pazuri.
Nitaomba spedi na mchanga kidogo kama iko karibu. Kwa kuwa imempendeza Mungu kumchukua ndugu yetu Langa Kileo
Madude toka nayo basi. Toka nayo huko.
kutoka katika dunia hii,
Toka nayo huko.
basi tunauweka mwili wake ardhini, ngoja siku ya ufufuo ambapo wafu wote wataisikia sauti ya mwana wa Mungu, nao watafufuliwa na kusimama mbele yake kupokea ujira wa matendo yao ambayo wameyatenda katika mwili.
Toka nayo huko.
Ulitoka katika udongo, narudi katika udongo, ngoja siku ya ufufuo.
Mungu Baba, tunakushukuru kwa sababu maisha yetu na ratiba yetu iko mikononi mwako na uhai wetu uko mikononi mwako. Tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo kwamba umependezwa kumchukua ndugu yetu Langa. Asante kwa kuwa Mungu imekupendeza na wewe ndio faraja yetu na familia na wanamuziki na nchi nzima na kila aliyeguswa na tukio na kuliona na kutangaziwa habari hii. Amani yako itawale baada ya tukio hili.
Inabidi uwe na vijana kwa ajili ya hiyo kazi.
Katika jina la Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu.
Time. Kwa hiyo ndo unabeba ni kama sanduku na muulize anatokea upande gani?
Amen.
Mbona mjipangi? Kivipi tena? Ndio wanachomoka wanaondoka.
Nitaomba wazazi
Wanajenga.
wataweka udongo.
Watu pate picha kidogo.
Subiria kwanza
Sogeni kidogo.
Wazazi wataweka udongo.
Itoke.
Subiria kwanza jamani kidogo.
Ngoja itoke. Nataka kujenga.
Basi pisheni huko.
Pisheni kidogo basi itoke kwa huku.
Pisheni kwa huko, pisheni kwa huko.
Sehemu ambayo sogeni kidogo hivi.
Pita kwa huko. Pita kwa huko kulia, kushoto.
Taratibu.
Wewe msaidie hapo kushoto, mbona amekaa hapo, msaidie watu hii chuma hichi.
Na wale ndugu wa karibu ambao wako tayari hapa karibu katika eneo hili, labda mwenye muziki, sijui kuna mwakilishi, kama kuna kiongozi wa serikali, kuna mwakilishi,
Lipo.
wale watu wa karibu.
Chepe la pili tunafikia.
Lipo chepe.
Ah, tia udongo tu.
Na ile sunna. Naomba nipite jamani.
Ili hapa sehemu sogeni basi kidogo tuwape chepe.
Utasema tunafikia.
Ili hapa. Sogea tu hapa. Ili hapa chepe la pili.
Kisha weka, unatakiwa urudi ukae mahali pako tena.
Ili hapa chepe.
Kuna taratibu zingine zitakazokuwa zinaendelea
Mande. Tia udongo bwana. Chukua udongo, tia udongo Mande.
na dada zake, wadogo zake,
Mande, chukua udongo hapo. Mande.
kaka zake,
Ah, mnasilie sana, chukua udongo Mande. Mande, chukua udongo bwana, mwanao wewe bwana.
wajomba, babu, bibi.
Maza wamevaa koti la suti yuko wapi? Yuko akimpitia yule pale anaondoka. Mzee Kileo. Huyo.
Na wale waimbaji, naomba muwe karibu wakati matukio mengine yatakuwa yanaendelea. Kama nilipata habari kuna Danford kama yupo sijui, kuna Lema Singers. Basi ukishamaliza, amen. Tayari? Okay, asante. Basi tusitishe zoezi hilo la kutupa udongo katika kaburi. Tusikilizane, tusikilizane kidogo.
Bwana Mungu asifiwe sana. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, naam baada ya kufa ni hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kufa mara moja, baada ya kufa kadhalika naye Kristo akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Mungu Baba, tunakushukuru sasa tunapoendelea na hatua ya kuaga kabisa mwili huu, mkono wako upate kutawala na amani yako iendelee katika mioyo yetu, ukikomesha huzuni na majonzi kwa ajili ya lile kumbukumbu lililokuwepo kwa ajili ya ndugu yetu Langa. Jina lako Mungu libarikiwe kwa kuwa ulitoa na sasa umetoa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba sasa wale wataalamu waliokuwepo hapo tusaidiane haraka kuweka kufunika hapo juu sasa. Wale wataalamu tunaomba hiyo kazi iendelee ikiwezekana kwa spidi. Tuwapishe kidogo hapo pembeni, sijui kama